Lowassa, urafiki, ndoa ya kisiasa, uadui. Hapa kwenye Power Breakfast, namba yetu ya simu tayari iko wazi ambayo ni 0759956840. Tufahamu zaidi kuhusiana na hiki kitabu. Karibu sana kwenye Power Breakfast.
Shukrani sana.
Mimi naitwa Feti, huyu hapa anaitwa Masud, Siza pia tuko naye hapa.
Nilikuwa naanza kidogo sana kukisoma kitabu cha Lukman ambacho kinaitwa Kikwete Lowassa Urafiki, Ndoa Yao ya Kisiasa, Uadui. Mwandishi Lukman Maloko. Kitabu kina kurasa kama 343. Kitabu kizuri sana. Unajua kwa haraka haraka wakati naanza kukisoma nimegundua Lukman ameweka, kama ulivyokuwa umetaja wakati ule, ameweka visa kadhaa vya waliowahi kuwa marafiki. Umeelewa eh? Ulitaja wakati ule Gordon Brown na nani, Tony Blair, si ndio?
Tony Blair.
Na wengine wengine, ndicho ambacho nakiona humu ndani. Kwa mfano ukianza tu kukisoma kwenye sura hivi ni ya ngapi, anaeleza sana hadithi ya Mwalimu Nyerere na Mzee Kambona.
Kambona. Yes.
Umeona eh? Visa naviona viko vingi. Kwa nini ulichagua kukiita Kikwete na Lowassa?
Kikwete na Lowassa
Au chenyewe ndio umepanua sana?
Au ndo inauza.
sio swala la kuuza. Kwanza ni kwa kipindi kirefu tuliona kwamba Kikwete na Lowassa ilikuwa ni mada ambayo inapaswa kuzungumzwa, lakini pia hata history yake iweze kutunzwa, kwa sababu hawa watu wawili unaweza ukawa unawatafsiri tu kama wanasiasa, lakini wana sehemu kubwa katika kuishape siasa ya Tanzania.
Okay. Ndio.
Tutafahamu kwamba mwaka 1995 ndio kwa mara ya kwanza Tanzania ilifanya uchaguzi mkuu. Na kabla ya hapo tunaweza tukawa tunasema Tanzania ilikuwa inafanya uchaguzi, lakini ule ulikuwa ni uchaguzi ambao ambao ulikuwa unaamuliwa na chama zaidi. Mwaka ni Mwalimu Nyerere alikuwa akigombea kura za ndio na hapana, lakini chama ndio kilikuwa kinaamua kumpitisha.
Ndio.
Hata Mzee Mwinyi mwaka 85 chama ndio kiliamua kumpitisha Mzee Mwinyi, alafu baadaye ikapigwa kura ya ndio na hapana. Sasa mwaka 95 ilikuwa ilifungua sasa uwanja kwa kila mwanasiasa kuanzia ndani ya CCM na nje ya CCM kujitokeza kugombea. Sasa kwa uhuru ule ilikuwa kulikuwa hakuna watu ambao wameshatengeneza template ya kisiasa Tanzania. Kwa hiyo
Maanake kama nchi ndo tulikuwa tunaanza kujifunza.
okay, tulikuwa tunajifunza, lakini tulikuwa tunaingia kwenye mfumo mpya ambao sasa ulikuwa ni mfumo wa siasa za ushindani. Na tutakumbuka kwamba Kikwete na Lowassa wakiwa vijana kabisa. Kikwete akiwa na miaka 45 mwaka 1995 na Lowassa akiwa na miaka 42 mwaka huo, wakajitokeza kugombea, lakini wakajitokeza kama pacha.
Okay.
Na huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa kujenga ile political marriage ya
Ndoa yao ya kisiasa.
Hao ni watu ambao kabla ya hapo walikuwa marafiki, walikuwa wanafahamiana.
walikuwa wanafahamiana
Kuna maeneo walipita pamoja.
vizuri na walikuwa wote baraza la mawaziri. Na uzuri story hii, pamoja na kwamba tulikuwa tumeshakuwa na vyanzo vingi ambavyo tumeweka ndani ya kitabu, lakini hata Mzee Kikwete mwenyewe kwenye akiwa New York University, ilikuwa mwaka 1999, mwaka 2019, wakati akielezea maudhui ya kitabu chake ile ya nani, from barefoot student to president, alizungumza jinsi ambavyo yeye akiwa anashawishiwa na wazee kwenda kugombea urais, baadaye alifuatwa na Mzee Sitta pamoja na Lowassa, ndo wakatengeneza timu ya pamoja. Wakati ule Kikwete alikuwa kama vile hana interest ya kugombea urais. Lakini mwanzo wake ulikuwa ni nini? Mwanzo ulikuwa ni Mwalimu Nyerere. Alikuwa anamhitaji Salim Ahmed Salim, na ikabidi Mwalimu Nyerere amwite Kikwete, alafu akamwambia waunde timu ya pamoja kwamba wao wamshawishi Dr. Salim Ahmed Salim. Wakati huo Salim alikuwa OAU. Sasa wanakuja wananania na ile timu inafanikiwaje?
Kwa hiyo Mwalimu akawa anasema kwamba unajua huyu mtu hawezi kwenda hivi, kwenda yeye mwenyewe kujitokeza kugombea urais Salim asingeweza. Kwa hiyo alihitaji ushawishi. Kwa hiyo akaona kwamba yeye na Kikwete wakiwa timu moja wanaweza kumshawishi Salim kugombea urais. Salim na Kikwete walikutana Nairobi. Baada ya kikao chao, aliporudi ikawa kwamba Salim alikuwa bado ana sita sita. Ndio mwanzo sasa wa Mwalimu akamwambia Kikwete, basi wewe chukua fomu. Baadaye Mzee Mwinyi naye akamwambia chukua fomu. Kwa hiyo katokea baadhi ya hata Mzee Kinana pia walikuwa wanatumwa wakati ule wakiwa ndo marafiki wa Kikwete, wanamwambieni huyu achukue fomu, lakini Kikwete alikuwa ana sita sita. Sasa Lowassa na Sitta wao wakaja wakamvaa Kikwete. Akamwambia sasa wewe kwa sababu una nani una sita, kwa nini? Akamwambia kwanza mimi wakati alikuwa waziri wa fedha na alikuwa na jukumu la budget. Kwa hiyo alichokifanya wakamshawishi, wakamwambia wewe tutafanya kazi hii, tutaenda kutangaza nia pamoja, tutakwenda Dodoma kuchukua fomu pamoja, na kuhusu hiyo fomu kuizungusha kutafuta wadhamini hiyo tuachie. Kwa hiyo ndio safari ile ambayo nadhani wewe unaifahamu vizuri pia, kwa sababu ilikuwa ni safari maarufu sana ya kugombea urais, kwa sababu kila mtu alikuwa anajitukuza peke yake.
Afadhali umesema, nifikiri utasema naifahamu kwa sababu ya umri.
Hata mwalimu
Bana angenibagaza sana.
Of course, hapo sasa ndio mambo ya miaka 95.
Angenitweza huyu bwana. Anasema ni safari ambayo pengine kila mtu alikuwa anaijua.
Yes. Ndio miaka 90 na kitu hapo.
Labda kama ulikuwa msituni unalina asali.
Tupo zetu Meatu tumechill na feti.
Ila Masudi umetaka mwenyewe kubagaza.
Mwenye kajileta.
Umejiwahi sema ambayo sio.
Yaani mwenye kajileta hapa kati.
Kweli eh? Nimekosea.